Naomba tutumie jinsia zetu kwa maana ya jinsia zenyewe.
Kwa nini unasema hivyo?
Nakupenda sana.
Mimi na wewe tuko kwenye ndoa, ya nini kuchepuka?
Tunabadilisha radha.
Mume wako yuko wapi?
Haujamkuta yuko kazini.
Yuko kazini?
Mm.
Ah, mbona nimesubiria miezi miwili yote imepita. Hajanitumia hela zile miezi zilizopita zile alilipa.
Mm.
Hii miezi miwili sasa ambayo sasa imefika miwili. Mimi huwa kawaida yangu kila mpangaji huwa na account number. Huwa sipendi kila mwezi nichungulie kwa watu. Hapana.
Ah, sawa mzee wangu akija nitamwambia tutawasiliana. Nimemkuta mke wa Kachapa yupo ndani kwangu na mume wangu.
Eh? Jamani. Pole, ila wasamehe tu.
Nauma sana.
Najua jirani yangu. Basi karibu hata nyumbani. Ni kweli jamani, kama mume wangu alivyosema. Kwenye ndoa kuna mambo mengi jamani. Usinione tu mimi hapa na mume wangu tunapitia mengi, lakini tunavumilia. Na hizo changamoto zipo. Kwa hiyo mimi cha msingi hapa jirani zangu tusameheane, maisha yaendelee kama kawaida.
Ndio maana mimi niliwasamehe bila wao kujua, kwa sababu lililo kuu kushinda imani na tumaini ni upendo.
Mimi naomba tu mnisamehe mimi kwa sababu chanzo cha hili tatizo ni mimi mwenyewe.
Ni kweli.
Mimi nimeshasamehe kwa sababu nimeshalipiza kisasi.
Mjomba. Mimi nimekuja mjomba, nataka unisaidie. Unisaidie chochote kitu. Maana nahangaika. Nahangaika, nahangaikia tumbo. Nahangaika, nahangaikia kodi. Mjomba hatari.
Mjomba, mimi nataka nikuulize swali moja. Hivi hiyo kazi unayofanya umeisomea?
Hapana mjomba, hapana. Sijawahi.
Sasa nisikilize mjomba, sawa? Unaona haya makampuni yote yanayoshona nguo, suti, au mafundi wazuri wanashona shela, sijui masuti, manguo mazuri. Hao wote wamepitia vyuo. Wamesoma hao.
Sasa mjomba, mimi nilikuwa na wazo. Mimi nilikuwa na wazo, ila sasa mimi mjomba nilikuwa nataka niachane tu na mambo ya ufundi. Sitaki kuwa fundi mkubwa, sijui sitaki kuwashonea sijui kina nani hao wachezaji wa Chelsea Milani, sijui sitaki kuwa, hapana. Mimi nataka niachane tu na hii kazi, nifanye biashara zingine. Yaani nibadilishe tu biashara.
Yaani vijana wengi, asilimia kubwa ya vijana wanafeli kwenye kufanya maamuzi. Yaani wanaamini kwamba nikishindwa hili nikianzisha lingine litafanikiwa. Ni ngumu. Kile ulichokianzisha lazima ujue faida na hasara zake. Lazima upate hitimisho lake, na hitimisho lake liwe zuri. Yaani usije ukaamini kwamba ukiacha kuwa fundi cherehani kesho ukauza kuku utafanikiwa. Hiki umekiachia njiani na kile utakiachia njiani, wewe utakuwa unaanza, unaacha, unaanza, unaacha.
Hamna mjomba, mimi kinachoniuma pale ndani kwangu pale, nikifungua mlango tu hivi nikaingia pale sebleni pa. Yaani hapo nimeingia sebleni, nimeingia chumbani, nimeingia chooni, yaani hapo hapo sebleni. Ndio kila sehemu iko pale. Chumba, choo, pa kulala, sebule. Nalala kwenye kona kama rungu, nalala sijui.
Mjomba, mimi nakushauri cha msingi ulichokianzisha lazima ujue ukimaliza, sawa?
Sawa.
Cha msingi fanya kitu hicho. Hebu shika hii hela. Hii 10,000 nakupa ukanunue sindano na uzi.
Niendelee kushona.
Uendelee kushona. Siku moja utakuwa fundi mzuri.
Ila ni kweli, ukiamini imani inakusaidia.
Na wewe amini.
Ukiamini manjano unapona kwa kunywa Panadol, unapona.
Na wewe amini mjomba, usiache kuamini.
Mjomba, hapa umenipa kiaminio. Yaani hiki ni kiaminio. Nimekuamini. Maneno yako mazuri sana.
Sawa sawa. Kwa ile cherehani usiuze wala usimpe mtu wala usifanye nini. Ila boresha ufundi wako. Kesho na kesho kutwa mjomba yatakuja magari pale anashona suti, shera, nini. Mjomba unakuwa biashara kubwa.
Nakuwa mshonaji mzuri kweli mjomba.
Mshonaji mkubwa.
Mjomba ndo maana una busara. Mjomba wangu una mawazo
Sawa sawa.
safi sana.
Mimi bwana, kuna biashara nataka nikushirikishe. Unajua haya maisha yamebadilika sana, yamekuwa ni magumu. Alafu ukizingatia wewe una familia. Sasa kama kijana mwenzangu nimeona nikushirikishe hili jambo.
Sawa. Haya si madawa.
Ndiyo, ni madawa.
Hivi unajua Kachapa, mimi nakuheshimu.
Hivi Kapompo, unatumia akili kweli wewe?
Naendesha. Hivi wewe unanichukuliaje kwanza?
Hebu nisikilize. Unajua nikwambie kitu. Wewe una familia. Una familia na kutegemea, umepanga. Umeona? Na wewe pale kila siku ndakanyaga kanyaga tu mpaka mgongo umeshaanza kuharibika sasa.
Siwezi. Mchongo gani huo? Hiyo si biashara haramu hiyo? Madawa ya kulevya. Nchi nzima inajua kabisa kwamba madawa ya kulevya sio mazuri. Haya, mimi leo kachiriani kenyewe kamoja. Hako mke wangu mwenyewe mmoja, bado hatujazaa. Leo ni sombwe nipelekwe ndani. Usinishirikishe kwenye mambo haramu.
Kapompo, wewe una familia. Umepanga. Unalipa bili ya maji. Unalipa umeme. Hivi hauoni kama mimi nitakuwa nimekusaidia? Alafu mimi nimekufuata wewe kwa sababu wewe ni kijana mwenzangu.
Sikia Kachapa. Siwezi.
Kapompo, bahati hairudi mara mbili.
Ah, we.
Sawa? Umenielewa? Bahati haijirudii. Sasa kama wewe hutaki, nitafuta kijana mwingine. Ila mimi nimekufuata wewe kwa sababu wewe pale najua una wateja wengi, watu wanakuja wengi. Na ndio maana nimekufuata wewe kwa kuwa nakuamini pia.
Hayo ni madawa.
Sawa, ni madawa ndio, lakini sasa ni biashara. Na mimi mpaka kukuletea wewe, mimi ninajiamini na pia nakuamini wewe. Najua wewe huwezi kushindwa.
Kwa lolote likitokea mimi nakushirikisha.
Mimi nipo. Haina shida. Mimi nipo.
Yaani likitokea lolote.
Haina shida. Wewe nenda kafanya biashara.
Yaani lolote likitokea mimi lazima nikutaje.
Wewe usiwe na wasiwasi. Nenda kafanya biashara alafu mambo mengine tutaendelea kuwa tunajuzana. Sawa?
Oya oya. Wewe fundi.
Kama kao.
Shwari. Fresh harakati.
Swali.
Oya sasa uko umeshafika hapa kitambo sana.
Muda mno. Sikia sasa. Mimi nimekuita hapa. Mwanangu nilikuwa na mishe.
Ongea chap chap babu, hatuna muda.
Mzigo sasa hivi unapatikana. Wa kutoa.
Mzigo gani tena huo tena babu?
Si dawa, dawa.
Oya acha masiala basi, kama unayo hebu nipatie mwanangu.
Mimi sasa hivi niko ntawa hapa mjini.
Sikia kama unao nipatie basi.
Basi, yani unanipeleka kichimbaji. Angalia mama. Yani waambie tu na wana kwamba sasa hivi mzigo Kapompo anao, ila watu wasijue kwa mazingira haya.
Oya sikia sasa mwanangu, shilingi ngapi hapa?
Hapa na 500 500.
500 wapi babu? 300 hapo nakula mwanangu.
Jamaa. Yaani mimi nakuuzia au ndo mimi nimekufundisha?
Fanya chapu wewe unajua mwanangu.
500. Leta hela. Leta 500 hii.
Oya basi sikia saa.
500 nakupa mzigo.
Oya sikia basi. Sikia mwanangu saa. Unatakiwa nipe huu mzigo wote nikatumie mimi na wana.
Subiri.
Sikia sina kutanguzia buku babu.
Subiri sasa. Si maelewano sasa, mbona una force beef?
Oya sikia wewe una mizigo babu. Na mimi nahitaji mzigo mkubwa saa. Mimi na wanangu kibao. Alafu anatumia afu mwanangu na kutanguzia buku kibalia.
Haya, nipe sasa, nipe hilo buku. Baadaye uniletee ofisini kwangu.
Lete hiyo mali, si ndakuletea.
Baadaye utaniletea kweli.
Simlete babu vipi?
Chukua.
Nige buku yangu. Oya nige acha dharau unauzaje?
Sikia blaza, si
Acha dharau unauzaje madafu sisi uko ntawa babu vipi?
sasa ndo kweli kabisa mtu nakupa alafu na mali unaondoka nayo na hela unaondoka nayo. Haina shida. Yaani mimi siwezi nikaendelea kufanya biashara za hivi.
Kuna vitu serious eti. Ni muda gani sasa hivi umepita toka nimekupa hiyo hela unishonee hiyo nguo?
Sikumbuki ila ni siku nyingi.
Ni miezi mitatu sasa. Sasa ili mambo yasiwe mengi, nipe hela yangu nikanunue kitambaa sehemu nyingine wanishonee. Naona hiyo kazi umeishindwa.
Blaza, siwe tu mvumilivu.
Sikiliza blaza. Hamna haja ya uvumilivu. Sawa. Kama uvumilivu nimevumilia mno. Kila nikija hapa kesho, kila nikija hapa kesho.
Sasa ila tunda kushonea nguo yako siko tayari tu, kuna vitu vya kumalizia. Blaza, tena mashine yangu, alafu unajua nimekuvumilia sana vya kutosha, sawa?
Utanifanyaje sasa wewe? Utanifanyaje?
Basi. Blaza, hiyo nguo ni ya mteja.
Nisikilize.
Unataka ugomvi tu ambao hata uwezi.
Nisikilize.
Hey.
Nikiuza hivi thamani yake bado haijafika 40,000 yangu. Nipe hela basi.
Unakuja kiugomvi blaza. Mimi nimekuvumilia sana
Mimi mwenyewe mwewe kama wewe.
wewe una mimi mkorofi sana ila tena mimi ni mkorofi.
Leta hapa hela ukorofi nini? Na siku nyingine nikija nabeba hizi zingine.
Haina shida. Kwa mwanzo ka wewe, ona sana mimi sikuogopi.
Shenzi wewe.
Wewe na wewe. Kwanza umebeba nguo ya kike, wewe mwanaume unachukua nguo ambayo si bora tu ungeniambia sasa hiyo nguo ya wateja. Mimi sasa mteja akija namjibu nini kuhusu wake? Sasa mteja unabeba, yani wateja wengine sio wavumilivu, mteja anakuja tu. Ila na mimi sasa ni siku nyingi, miezi yote hiyo kweli sijamshonea tu baba wa watu.